Tupo mkoa wa 17 kwenye utekelezaji wa kampeni hii ya msaada wa kisheria, na mkoa huu wa Kilimanjaro pamoja na kwamba kuwa ni mkoa wa 7 nchini, lakini kwa mwezi huu wa kwanza tulipanga kutekeleza kampeni katika mikoa 6 na mkoa wa Kilimanjaro umekuwa ni mkoa wa 6 ambapo kampeni itazinduliwa hapo kesho. Na leo tuko hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, tumekutana na wataalamu wanaounda timu zile za utekelezaji katika ngazi za halmashauri. Kwanza ari ya wataalamu walioshiriki kutoka kwenye ofisi za wakurugenzi wa halmashauri, lakini pia mawakili wa kujitegemea, wasaidizi wa kisheria ni kubwa sana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba utekelezaji katika siku 9 kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 8 mwezi wa pili utakuwa ni wa kiwango kikubwa sana. Tunachoomba tu na kutoa rai ni kwamba wananchi wajitokeze sasa kuweza kupata huduma za msaada wa kisheria katika kipindi hiki bure. Na kama hata kama hauna changamoto, wewe njoo uweze kupata elimu kuhusu masuala mbalimbali ya kisheria. Na hii nafasi ni nafasi ya kipekee ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia sisi wananchi wa Tanzania kuweza kupata huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo wajitokeze na waweze kupata huduma katika mkoa wa Kilimanjaro pale timu zitakapokuwa zimefika uwandani. Tulianza mkoa wa Dodoma mwezi wa 4 tarehe 27 mwaka 2023. Mwitikio kwa mkoa wa Dodoma, mapokeo kwa mkoa wa Dodoma, kwa sababu ndo tulikuwa tunaanza, tulikuwa ni mdogo sana, lakini mpaka leo tulipofika, kiu ya wananchi ni kubwa sana, kiu ya viongozi wa mkoa ni kubwa sana kuhusiana na hii kampeni. Maendeleo, mafanikio ya kampeni yamekuwa ni makubwa sana tofauti na tulivyoanza kule mwanzoni. Kila mkoa tunapoenda tunaona mafanikio yanazidi kuongezeka. Mwitikio ni mkubwa sana, wananchi wana kiu sana. Jana tulikuwa kwenye vipindi vya redio, maswali yanakuja mazuri sana, wananchi wanashauri. Kwa hiyo unaona kabisa kila mtu ana shauku ya kufikiwa na hii kampeni ya msaada wa kisheria. Kauli mbiu yetu ya kampeni ya msaada wa kisheria inasema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba palipo na msaada wa kisheria haki ipo, kwa sababu yule asiyekuwa na uwezo wa kumudu gharama za wakili atapata wakili, ataandaliwa nyaraka, atapata elimu. Lakini pia palipo na msaada wa kisheria kutakuwa kuna usawa miongoni mwa jamii. Hakuna mtu ambaye atakuja kuonesha kwamba yuko juu ya sheria kwa sababu ya fedha zake, uwezo wake au kujua masuala fulani. Lakini pia palipo na usawa kuna amani. Tukizingatia kipindi hiki tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wa bunge, wa Mheshimiwa Rais, wa bunge na madiwani. Ni kipindi ambacho tunahitaji kuitunza sana amani yetu kama nchi. Na palipo na amani kuna maendeleo. Tunaona mifano ya nchi mbalimbali ambako hakuna amani, hakuna maendeleo, wananchi wanaishi maisha ya chini sana. Kwa hiyo kupitia msaada wa kisheria tunaamini kabisa kwamba wananchi wana muda mrefu sana wa kufanya shughuli nyingine za kijamii, kwa sababu mawakili, maafisa wengine watakuwa wanashughulika na zile changamoto zao za kisheria kwa kwenda kuwakilisha mahakamani, kuandalia nyaraka. Sasa watafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, kwanza tujitokeze kupata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ya sheria, yakiwemo masuala ya uraia. Watajua haki na wajibu wao. Penye haki kuna wajibu, kwamba ni nini napaswa kufanya ili niweze kupata haki yangu, wajibu wangu ni nini niweze kupata haki yangu. Lakini pia tunapoelekea katika maandalizi ya uchaguzi mkuu, wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali ambazo kama ambavyo walijitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali za mitaa, kwenye nafasi za wabunge, waheshimiwa madiwani, wajitokeze waweze kutumia haki zao kikatiba kuchaguliwa na kuchagua. Kwa wajitokeze kugombea, lakini wajitokeze kujiandikisha na kuhuisha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kuweza kupiga kura na kuchaguliwa kuwa viongozi. Lakini kikubwa zaidi ni kutunza amani. Sisi wa msaada wa kisheria tunaona amani ndio msingi mkubwa sana wa maendeleo ya nchi.